Ya huyu kijana mdogo, ningetaka Gachagua, semeni Gachagua. Koome, semeni Koome. Ndindi Nyoro, semeni Ndindi Nyoro. Moses Kuria, semeni Moses Kuria. Kimani Ichung'wah, semeni Kimani Ichung'wah. Hao watu na wengine ambao nimetaja, sijataja, ndio wamefanya nchi hii Kindiki pia ndio wamefanya nchi hii imekuwa na huzuni kila siku, na hakuna watu wa kuambia. Hao ndio wanafanya watoto wetu wanauliwa. Hao ndio wanasema wanafanya baba iko hapa, na baba ndiye alileta ugatuzi. Na Profesa Kivutha Kibwana, sijui kwa nini leo umekuwa na kichwa ngumu, ungekaa hapa. Na mimi nakuambia, manake wewe ni profesa wangu, wewe ni mtu mimi napenda, wewe ni mtu umesoma kuliko mimi, na wewe ni mtu mjasiri ambaye anaheshimika ulimwengu mzima. Profesa Kibwana, nitakuuliza jambo moja. Ikiwa baba atakuwa rais wa nchi hii, huwezi kuwa waziri ya baba. Ile heshima tuko na wewe nao kwako ndio imefanya sisi tuko hapa. Manake wewe you are the first human being in the world kupigania ubinadamu wa Wakenya, na tunakushukuru kwa hiyo. Wacha niendelee kidogo mheshimiwa, manake nimekasirika. Sasa ukiona watu ambao walikuwa na Uhuru Kenyatta, watu ambao Uhuru amewapatia pesa ya kwenda kujisafisha makamasi, watu ambao walikuwa PA Uhuru Kenyatta, watu ambao walikuwa communication director Uhuru Kenyatta, watu ambao wamekula milioni 12 every month for 10 years, wamesaliti Uhuru, wamechoma mashamba ya Uhuru, wamedhadisha mama ya Uhuru Kenyatta, wamekimbia huko na Gachagua ndio waita. Mwingine mjinga mjinga kabisa anasema ati mimi kwetu ni Nyeri, nimeona Mkalenjini, wacha nitumie majina ya watu kama Wajackoyah nirudi kwa Gachagua. Shindwa! Mutahi Ngunyi, shindwa kabisa. Na mimi nataka kusema ya mwisho, nataka Ruto ajue ya kwamba huyo Mutahi Ngunyi vile ameangusha Uhuru wa nyumba yao, asikaribishwe huko. Wacha aende akae kwa ofisi ya Gachagua. Shenzi yeye sana, asanteni sana.